Mwana wa Ali, alafu upande wa kushoto kule namuona Mbaruk Mwalimu, upande wa kulia yupo Billy Mia, alafu Dr. Ofweneke yupo pale kuanzisha mashambulizi, bila kumsahau Lucky Heriano, mambo tululu tululu. Upande huu wa mashabiki ama mabalozi wa Radio 47, chumani yupo Manu Original, nambari 2 yupo Elio Mundus, nambari 3 yupo Grace Torotich, nambari 4 Mike Nyakwadoriane, nambari 5 yupo Bosi Fundi wa Rangi, nambari 6 Sufuria Vihiga, 7 anacheza pale Black Beauty, 8 Florida Karambu, 9 ni Engineer Steven Ngoresa, 10 ni Elvis Makori, kisha 11 anafunga pale Hassan Arani. Ngoma inaanza katika sema uwanja. Kumbuka mwamuzi wa leo hapa muite the OG mwenyewe hapa Eric Wambugu, alafu pia vile vile kocha upande huu wa Radio 47 Presenters yupo pale Kamanda Geoffrey Mung'o. Kitu kinaanza katika sema uwanja pale Black Beauty naangalia piga wapi, mtafuta pale Bosi Fundi wa Rangi, Bosi Fundi wa Rangi kwa Engineer Stephen Ngoresa, Engineer Stephen Ngoresa kumtafuta pale Elvis Makori, anapiga kule mbele lakini anakataa kata kata pale Manucho the Young Baller, anapoteza tena pale Manucho, anachukua pale Grace Rotich. Sasa ni zamu yao kushambulia hasa mabalozi hawa. Engineer Stephen Ngoresa kule na mpira, kumtafuta pale Hassan Arani, anaangalia piga wapi, pigwa pale kwenda chini. Mwamuzi anasemaje? Mwamuzi hana huruma kweli kweli, anasema kwamba ni penalty hii. Alicheza visivyo kijana mdogo huyu. Namzungumzia Manucho the Young Baller, wanasema kwamba ni penalty, wanapata penalty. Naona benchi la kiufundi la Radio 47 Presenters likiongozwa na Shata Boy pale hawana raha kabisa. Ile penalty pale imeweza kupatikana. Haya, mwamuzi anasema kwamba ni penalty, na wakati huo huo penalty wale wachezaji wakiwa pale mwamuzi anajaribu kuwazuia. Namuona pale kocha Kamanda Geoffrey Mung'o anamuita kijana Manucho the Young Baller, anamwambia kwamba haya ni nini sasa muweza kutuletea? Haya ni masaibu. Anamwambia kwamba ukirudi cheza vizuri. Kisha anamalizia kumwambia kwamba zingatia. Haya ni penalty. Goalkeeper yupo pale Emmanuel Mwashumbe dhidi ya Sufuria ya Vihiga. Sikilizia penalty hii. Anavuta hatua mbili tatu nyuma kungojea kipenga cha mwamuzi. Kipenga kinapulizwa, anakuja pale Sufuria Vihiga, anapiga kule, lakini wapi, anapangua hapa Emmanuel Mwashumbe. Wakati huo huo anakipangua hapa, wanapiga counter attack moja safi kabisa hapa. Anachukua pale Mkamburi Chigogo, anaangalia piga wapi, kumtafuta pale Manucho the Young Baller. Manucho mbele kule kumtafuta Bilimia. Bilimia kumtafuta kule Dr. Ofweneke. Ofweneke anapiga kumtafuta Arocho. Arocho anaangalia piga wapi? Inua macho kule, namuona Hassan Mwana Ali. Leta moja juu juu kule. Goal! Ilikuwa counter attack moja safi baada ya kukosa penalty, baada ya kupangua penalty goalkeeper Emmanuel Mwashumbe, wakapiga counter attack moja safi, shemeji nipe nikupe mwenzio ni raha, wakaingia pale langoni. Dr. Ofweneke akafanya mambo yake kumpatia pale Fred Arocho, kisha alipoinua kichwa akamwona mtoto wa nyumbani nyumbani Kenya Hassan Mwana wa Ali, akamtilia pasi juu kwa juu kule, piga kichwa kama teke, kitu kinacheka na wavu. Dakika ni ya 42, Radio 47 Presenters goli moja. Mabalozi wa Radio 47 wakiwa hawajaweza kupata kitu hapa. Sijui mwenzangu Hassan Mwana wa Ali, ingekuwa visa vya Mope ungefanyaje hii?
Nafikiri visa vya Mope vimeisha.